Mheshimiwa John Mbadi, waziri wa fedha, anafaa kufahamu ya kwamba kuna vitu akizidi kugusa jinsi ambayo nasikia jinsi anataja ya kwamba bado itawaramba, na itawaramba kwa namna hii ya kwamba Mheshimiwa John Mbadi anafaa kufahamu vyema ya kwamba maswala ya kuweka ushuru kwa vitu ambavyo tunaigiza hapa Kenya inaenda kuleta changamoto tena zaidi pakubwa, kwa sababu Kenya letu hatuna kampuni. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hebu angalia kama Coca-Cola ambapo wameajiri watu wengi, zaidi ya watu wengi sana hapa Kenya. Hiyo ndio kampuni ambayo imeajiri watu wengi. Coca-Cola ilitishia kufunga virago na kuondoka Kenya wakati ya financial bill ambayo Gen Z na Wakenya waliunga pamoja kuangusha hii. Inamaanisha the same same Mbadi anataka kukuja tena na the same same hiyo nia dhana ya kuongesha tena tax katika kampuni, yani vitu ambazo zinaagizwa kutoka nje. Unajua Coca-Cola inaagiza vitu ya bidhaa ya plastiki kutoka nje, kwa sababu Kenya letu hatuna kiwanda ambayo inatengeneza hizi bidhaa ambayo Coca-Cola inahitaji. So bidhaa ya plastiki iliyoweka ushuru katika asilimia 12, 12% tax. Swali ambayo Coca-Cola iliandika, ikaandika barua ikasema ya kwamba mkiweka hiyo ushuru kwa asilimia 12, sisi tunafunga na tuondoke Kenya na tuende zetu. Je, Coca-Cola ikiondoka, wale watu ambao wameajiriwa Coca-Cola, ile ushuru ambayo Coca-Cola inalipa, ni nani huyu atakuja kulipa hiyo ushuru? Unajua kuna wakati Magufuli John, marehemu rais wa Tanzania wa tano, alisema kitu moja ambayo ilikuwa inaeleweka nzuri sana. Alisema ya kwamba wakati kuna wale watu wa KRA wa Tanzania walikuwa wanataka kuongeza ushuru, Magufuli aliwaita akafanya kikao nao mbele ya watu, akawaambia, mandugu zangu, munisikize vizuri, mungeniambia ni bora tupunguze ushuru ili watu walipe ushuru kwa wingi, kwa sababu sasa iko chini, watu wanaweza kuamudu hiyo ushuru, ili watu wengi walipe, tuchukue kidogo, lakini tunachukua kwa wingi, kwa watu wengi, alafu ile target ambayo tulikuwa tumeweka tutakuwa tunafikia kwa sababu watu wanalipa wengi, si ghali, si ngumu, haitashinda watu kuchukua hiyo ushuru. So ndivyo ilivyo Magufuli alikuwa anaambia wale watu wake, tusikuwe watu ambao wanataka kukula mali ya Watanzania bila kujipanga. So John Mbadi pia angepiga hesabu, kuna bidhaa ingerudishwa. Unajua hii mambo ya kusema tunaigiza vitu ndio tulinde makampuni ya Kenya. Hakuna kampuni yenye hapa Kenya ambayo ina function. Simu tunaigiza, hiyo ni kitu cha kwanza. Bidhaa ya plastiki ya muhimu tunaigiza, kwa sababu hao wanasiasa ndio hawataki kujenga kampuni. Unajua afadhali walikuwa wanajenga kampuni, inaeleweka ya kwamba sasa kuna kampuni zimejengwa hapa Kenya, lakini bidhaa kutoka nje inafanya hizo kampuni zinakufa. Hakuna kampuni. Hao politician wao ndio wanafanya tusikuwe na kampuni hapa Kenya. So John Mbadi angekuja na njia mwafaka. Kwanza wafadhili hizi industry Kenya iamuke, kama zile ya Pan Paper Webuye, zile ambazo zilikuwa zinatengeneza nguo kama zile ya Rivatex, iwekwe pesa jinsi Uhuru Kenyatta alianza ile ya Eldoret. So tukue na zile kampuni ambazo zina function, kisha zile makampuni ya miwa zote zianze kusiaga miwa, tutafute mbegu ambayo inafanya kwa haraka, ili sisi hizi makampuni ikianza kusiaga miwa, zile Rivatex ikianza kutengeneza nguo, na hizi nguo ikuwe bei ambayo Mkenya kawaida ule maskini anaweza kuamudu. Sasa tuanze kuweka ushuru kubwa kwa mtumba ili tumarishe viwanda zetu ya kutengeneza nguo. So John Mbadi anafaa kujua kwamba kwanza watafute policy ya kufanya kampuni za Kenya ziamuke, si kudai ya kwamba tunalinda makampuni ya Kenya ifanye kazi. Hizo makampuni ziko hapa Kenya, kuna kampuni. Watoto ama Wakenya wanatafuta kazi nje, inamaanisha kwamba kampuni ziko. Mumias Sugar haifanyi kazi, Nzoia haifanyi kazi, Chemelil haifanyi kazi, Muhoroni haifanyi kazi, Sony Sugar haifanyi kazi. So nitajie ni kampuni gani ambao akina John Mbadi wanataka kulinda ili waweke ushuru kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ili Mkenya kawaida kampuni zao zimarike. Hapa Kenya kampuni ambayo nasitaja ambayo ni Bidco, ambayo wenyewe wameshikilia na wao ndio walikuwa wengine walikuwa wanataka kupiga ikufe. Bidco ni kampuni ya kina Kenyatta.
So hii Bidco inatengeneza Menengai sabuni, Bidco inatengeneza Golden, Bidco inatengeneza vitu mingi. So hizo ni kampuni pia. Ukienda hapo kwa Bidco unaona hizo bidhaa ambayo inatengeneza salad bado inaagizwa nje ili kuje Kenya. Hakuna zile bidhaa ya kutosha hapa Kenya. Hata Bidco mwenyewe ambayo inatengeneza hizo bidhaa inaigiza vitu kutoka nje. Inamaanisha kina Bidco bado itakufa. Ndugu zangu, tusikue viongozi wanayeangalia hapa, tukue viongozi wanayeangalia mbele. Kama tunataka kuweka ushuru kutoka nje, bidhaa ya ambayo inaagizwa kama nguo, viatu, simu, charger, earphones, kwanza tutengeneze kampuni zetu tuweke hapa Kenya. Tukishatengeneza kampuni, turudishe kiwango ya ushuru hapa Kenya chini kwanza, ili kampuni zote zijengwe, tupunguze ushuru. Tukishapunguza zile kampuni ikishajengwa, sasa tuanze kuweka zile vitu ambazo zinatoka nje tuweke ushuru. Lakini hatuwezi amka asubuhi tunasema kwamba tunataka kuweka ushuru kwa zile vitu inatoka nje, ilhali sisi wenyewe kampuni hazipo, ilhali zile kampuni chache yenye iko hapa Kenya bado zinaigiza raw material. Tukiweka hizi raw material ushuru, inamaanisha hizi kampuni za Kenya inakufa. Raw material bado tunaigiza kutoka nje, so lazima tutafute raw material yetu hapa Kenya, ili tunapoweka sasa ushuru kwa zile bidhaa inatoka nje, inamaanisha tuko na raw material yetu ambayo tunaweza tengeneza vitu naye hapa kwetu, tusonge naye mbele bila kusurutishwa, bila kuomba mtu. So lazima tutafute kwanza raw material ya Kenya. Tushakuwa na raw material ambayo tumeweka hapa Kenya, sasa tuanze kuweka ushuru kwa zile bidhaa inatoka nje. Lazima John Mbadi kama waziri wa fedha ajue ya kwamba asidanganywe na mtu lolote, ya kwamba mkidhubutu kufanya hilo, wale wafanyabiashara wadogo wadogo kule Nyamakima, zile ya plumbing, vitu kama hizi chemical ya kutengeneza rangi, hizo kampuni zitakufa, kwa sababu raw material ya kutengeneza rangi inaagizwa kule Amerikani. Raw material ya kutengeneza vitu mingi tunaigiza. Ndugu yangu, kwanza tuangalie suluhisho. Suluhisho tutafute kama tumekutaka, kama kuna raw material ya kutengeneza vitu, tu pump pesa, tuweke pesa katika kwenye hizo raw material ikuwe hapa Kenya. Kisha tukianza kuweka ushuru kwa zile bidhaa kutoka nje, sasa tuko na kila kitu yetu. Raw material iko hapa, kampuni iko, kila kitu iko sawa. Sasa tuanze kuzuia zile vitu kutoka nje isikuje hapa Kenya, lakini tusifanye ujinga yenye itakuja kutukua tena. Hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni serikali wapunguze utumizi ya pesa ambayo kwa ofisi, wawache kukunywa chai, wawache kununua maswala ya sijui wananunua sijui mambo ya gazeti, mambo ya gari mingi. Minister moja anaenda karibu na gari tano, la nini? Rais anaenda na zaidi ya gari 100, ya nini? Ipunguzwe hadi gari ya rais, ili sisi wote utumishi ya pesa ya rais ipunguzwe kwa ofisi yake, ya wabunge, kila mbunge akule pesa yake, ili tutakuwa sawa. Mambo ya kuweka ushuru kwa bidhaa kutoka nje, hiyo ni ujinga. Bado hatuna kampuni ambayo tunaweza inategemea raw material hapa Kenya. Asanteni sana, langu jina ni Mjukuu. Punguzeni.